Mmoja kijiji alikuwa 800,000 tu. Alikuwa 800,000 akatoa eka 200. Ametoa eka 200 kwenye eneo la makazi. Kiongozi ukiwa huna uelewa utaenda kuwapotosha watu unaowaongoza. Kwa kama jambo hamlielewi, ni mara mia mtuite kwamba mkuu wa wilaya, kwenye kijiji chetu kuna shida 1 2 3, tunaomba wataalamu waje. Nimechoka kuita wilaya Kiteto ni wilaya ya migogoro. Ndio maana tuna kauli mbiu ambayo mtaondoka nayo na kwenye vikao vyenu na mikutano yenu mwanze nayo. Kiteto Kiteto. Baadhi ya wenyeviti wa vijiji kutoa maeneo kinyume na utaratibu. Kuna maeneo ya Mtangosi, lakini nimekwenda kwenye lile eneo nimekuta kuna mtu mmoja anaitwa Rozi ana ekari 700 ndani ya Mtangosi. Nani alimpatia ile eneo? Ni sisi viongozi. Nimeenda Nguserwandali, kijiji cha Kimana, nyaraka zipo, mliamua wenyewe mkalitenga eneo kwa ajili ya makazi. Lile eneo sasa hivi mnalilima, maana yake mmebadilisha matumizi kinyume na utaratibu. Nimesema waondoke. Nasikia watu wameanza kulima usiku na mchana. Nimeenda nimekuta mtu mmoja anaweka zaidi ya 800. Hii ni kiongozi mkubwa. Hakuna mkubwa zaidi ya Samia Suluhu Hassan aliyemleta. Pigeni makofi Daktari Samia. Kuna mwenyekiti mmoja kijiji alikuwa 800,000 tu. Alikuwa 800,000 akatoa eka 200. Ametoa eka 200 kwenye eneo la makazi. Kiongozi ukiwa huna uelewa utaenda kuwapotosha watu unaowaongoza. Kwa kama jambo hamlielewi, ni mara mia mtuite kwamba mkuu wa wilaya, kwenye kijiji chetu kuna shida 1 2 3, tunaomba wataalamu waje ili mkirudi kwa wananchi na nyinyi mueleweshe vizuri. Nimeenda Amei, kuna maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili ya malisho. Nimekuta kundi kubwa la watu 135 wamevamia, wamefyeka miti mingi imefyekwa. Kiongozi uwe ni mtu wa kwenda kushuhudia, sio kuambiwa maneno. Sasa leo kuna eneo linajulikana wazi, wala halina mgogoro kwamba ni eneo la malisho. Watu wameshafyeka zaidi ya ekari 5,000, makadirio ni 5,000. Mkuu wa wilaya nimekwenda kule zaidi ya mara 4 kwa miguu yangu. Wameenda mbali, wameingia mpaka Ndedo WMA, wamefyeka zaidi ya ekari 1,500. Watalima mahindi, mahindi yatafika hapa. Huyu wa mifugo anajua eneo lake ni la malisho, atapitisha mifugo, itakula yale mazao. Hawajauana watu, hawajaekea na sumu, migogoro Kiteto imeisha. Ni lazima tushiriki kuondosha migogoro katika hatua ya awali. Mimi kiongozi wa wilaya nimeshaona kwamba hiki kikiendelea, baada ya miezi mitatu watu wanauana. Nikae kimya ndugu zangu? Mkitaka kufanya kazi vizuri, msiwe sehemu ya migogoro, msiwe na maslahi binafsi ndani ya migogoro. Uadilifu, uadilifu. Mimi hapa na viongozi wenzangu tuna ujasiri wa kuzungumza kwa sababu hatununuliki. Juzi kuna mtu amenipigia, mkuu wa wilaya, nimesha kununulia mbegu na shamba nimekuandalia, nikasema pelekea familia yako. Nikamshukuru, lakini nikamwambia pelekea familia yako. Umeshatajirika mpaka ulipofika? Sema hapana. Kwa sababu gani? Hizi ofa ninazopewa zinazokuja zina mtego. Siku ya kwanza nilipofika kwenye wilaya hii, wapo walioniletea ng'ombe, nikasema pelekeni watoto wa sekondari wale mboga. Wapo walioenda kuchangishana fedha, mkuu wa wilaya tumpelekee yule bado kijana, natafuta viwanja natakiwa kujenga yule bwana. Lakini walivyoanza kujichanga wakakuta wameshakamatwa na TAKUKURU. Wapo waliokaa wakaanza kusema mkuu wa wilaya anajenga maeneo wapi, wakaeneza uongo. Nikawaita nikasema semeni maneno hapa, wakapiga magoti na kuomba msamaha. Nikasema msinipigie magoti, anayepigiwa magoti ni Mungu aliyetuumba wote hapa duniani. Nahitaji muwe na misimamo, lakini misimamo ambayo inapiga vita rushwa. Kati yenu mnaoniangalia hapa, ninyi ni sehemu ya watu mnaolima kwenye maeneo haya ambayo tumeyazuia humu ndani humu. Sasa ninasema kupitia kikao cha leo, badilikeni, mkatende haki, na ndiyo kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametutuma na amenituma. Twende tukawasikilize wananchi, twende tukawafikie wananchi, twende tukatatue kero za wananchi, twende tukaondosha migogoro kwenye maeneo yetu. Mmepewa dhamana ya kuongoza watu wote bila ubaguzi. Msianzishe migogoro mipya, tushirikiane kuondosha migogoro iliyoko sasa. Nataka mpate picha muone.